Katika siku ya leo. Mungu katika siku ya leo. Tujikite kwenye neno la Mungu la siku ya leo. Neno hili litutoe sehemu moja kwenda sehemu nyingine katika jina la Yesu. Tumekwisha kuomba kwa ajili ya neno, sasa ni wakati wa kwenda kula na kunywa mezani pa Bwana. Somo letu katika siku ya leo linasema kwamba itambue thamani ya mchungaji. Itambue thamani ya mchungaji. Itambue thamani ya mchungaji. Bwana Yesu apewe sifa. Hilo ndio somo letu katika siku hii ya leo. Tambua thamani ya mchungaji. Namshukuru Mungu kwa ajili ya somo hili. Binafsi nilipokuwa ninaliandaa nikasikia kulipenda. Bwana Yesu apewe sifa. Nikasikia kulipenda. Na kama unaandaa ujumbe wewe mwenyewe unasikia kupenda, huo ujumbe unakuwa Mungu anakuwa amekusudia kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naomba na wewe mwana wa Mungu fungua masikio yako ya ndani kabisa ili uweze kusikiliza ili neno na kulifanyia kazi. Itambue thamani ya mchungaji. Tunafundishana siku ya leo. Yamkini ulikuwa unajua lakini ukawa sio haujui kama ilivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Katika kule kujua kwako, labda ni hivi kumbe sivyo, labda ni vile kumbe sivyo. Lakini leo tunafundishana kwa msaada wa Roho Mtakatifu, mwana wa Mungu, kile ambacho ulikuwa ukijui unakwenda kukifahamu katika jina la Yesu. Mchungaji ni nani? Tuko darasani leo ni Jumatano. Mchungaji ni nani? Wewe unaelewa vipi unaposema mchungaji? Tunafundishana leo ni darasani. Wewe unaelewa vipi tunaposema mchungaji? Hatuelewi. Hebu nani anajaribu? Wanafunzi, nani anajaribu tunaposema mchungaji? Mchungaji ni nani? Karibu.
Mchungaji ni mtu yoyote mwenye mamlaka ya kuongoza kundi la kitu fulani, watu, wanyama na kadhalika.
Amina. Hebu tumshangilie Bwana kwa ajili yake. Ubarikiwe sana. Amejibu vizuri. Mchungaji ni mtu. Mchungaji ni mtu. Mtu ambaye anachunga aidha wanyama, aidha kitu, aidha watu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio mchungaji ambaye anachunga. Pia mchungaji ni mtu mwenye huduma aliyepewa na Kristo. Ni mtu mwenye huduma aliyepewa na Kristo. Kama alivyosema kwamba mchungaji ni mtu yoyote ambaye anachunga. Huyo anaitwa mchungaji. Na pia mchungaji ni mtu mwenye huduma ambayo amepewa na Kristo. Tunajua katika ile Waefeso sura ya 4 mstari wa 11, tunaona pale zile huduma ziko mahali pale tano ambazo Yesu alizitoa. Tunaona kuna mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji pamoja na nini? Pamoja na nini?
Walimu.
Walimu. Nimesema mtume, manabii, wainjilisti, wachungaji pamoja na walimu. Kwa hiyo katika zile huduma tano tunampata mule nani? Mchungaji. Kwa hiyo mchungaji ni mtu aliyepewa huduma na Yesu Kristo kwa ajili ya kulichunga kanisa la Bwana. Pia mchungaji kama ni mtu, maana yake kwamba huyu mchungaji tunajua kabisa yuko katika nafsi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mtu kama ni mtu yuko katika nafsi, na nafsi tunajua imegawanyika katika makundi matatu. Tunaona kuna mwili, kuna nini tena?
Nafsi.
Kuna roho, kuna nini?
Nafsi.
Kuna nafsi. Vitu vitatu. Kwa hivyo watu wengi tunashindwa kupambanua kwamba huyu mchungaji ni mtu, na kama ni mtu amegawanyika katika sehemu tatu. Yupo katika mwili pia, yupo katika roho na kuna nafsi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa hivyo basi, mwana wa Mungu, ukishajua hivyo, kitu kikubwa kabisa ambacho Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la sasa hivi watumishi wa Mungu wengi wamekuwa wanapitia changamoto nyingi sana. Ndio maana anasema tufundishane. Yamkini labda tunamsaidia shetani kuwataabisha watumishi wa Mungu kwa sababu hatulijui neno. Ndio maana tunafundishana leo mwana wa Mungu, ili uweze kujua kumbe mimi natakiwa nisimameje na mtumishi wa Mungu, mimi natakiwa nifanyeje na mtumishi wa Mungu. Na ndio maana somo linasema kwamba itambue thamani yake. Mtumishi wa Mungu ni mtu muhimu sana katika maisha yetu ya kimwili na kiroho. Yaani mtumishi wa Mungu ni mtu muhimu sana katika maisha yetu, mwana wa Mungu. Hautakiwi hata siku moja kushindana na mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu tayari ameshapewa mamlaka. Maana kama tumeambiwa kwamba mchungaji ni mtu yoyote anayelisimamia kundi, maanake ili ulisimamie kundi kuna kitu cha ziada ambacho Mungu anakiweka ndani yako kwa ajili ya kundi, si ndio? Lazima kitu cha ziada Mungu anakiweka ndani yako kwa ajili ya kundi. Kwa hivyo basi, mtumishi wa Mungu ana kitu tofauti na sisi ambacho Mungu amekiweka ndani yake kwa ajili ya kundi. Kwa hiyo mwana wa Mungu, utakapokuwa unaenda tofauti na mtumishi wa Mungu, anao uwezo wa kuongea neno lolote katika roho na baadaye madhara akakupata. Tunatakiwa tujifunze sana mtumishi wa Mungu. Tumekuwa tunapitia changamoto, mambo yetu yamekuwa yaendi, tunaingia katika vita, vita zinakuwa ni kubwa, maadui wanatushambulia. Kwa sababu gani? Tumemsaidia shetani kumuumiza mtumishi wa Mungu, tumemwacha mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo katika leo, mwana wa Mungu, naomba uelewe na baadaye tutendee kazi. Amina.
Amen.
Tunaona kabisa adui anajua akisimama akamdhoofisha mtumishi wa Mungu ambaye ni mchungaji, sisi kama kondoo tunatawanyika, tunakosa mwelekeo. Mchungaji ana kazi ngumu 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 sana. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yake ni ngumu, maana yake adui ndio anamwangalia. Adui anajua yeye ndio shabaha namba moja. Nikisema akisema amdhoofishe tu, kanisa zima linakaa pasipo kuelewana. Kama ni amani inatoweka, kama ni magonjwa, yani tunakuwa hatueleweki kwa sababu shetani anamwangalia sana pale. Kwa hiyo mimi na wewe ni wajibu wetu kushikana, kumtegemeza mtumishi wa Mungu kwa maombi sana, kumtegemeza kwa mahitaji, ili mtumishi wa Mungu apate muda mzuri wa kukaa mbele za Bwana kwa ajili ya kundi. Amina.
Amen.
Mtumishi wa Mungu apate muda mzuri. Kwa kweli watumishi wa Mungu, wachungaji wana changamoto ni nyingi. Maana kuchunga, wangapi wameshawahi kuchunga? Wangapi wameshachunga? Ni wawili watatu tu ambao wamewahi kuchunga. Wanajua changamoto. Na hao ndio wamechunga wanyama naamini. Maana siamini kama kuna mtu kamchunga mtu hapa katika hao watatu, hayupo. Au kuna mchungaji wa watu hapa? Hawa wamechunga wanyama. Lakini changamoto za kuchunga si mliziona? Changamoto za kuchunga mwana wa Mungu ni ngumu sana, kwa sababu katika ile mifugo, ngoja niongelee katika mifugo, kila mfugo una changamoto yake. Kuna mfugo mwingine una utulivu, mfugo mwingine hauna utulivu, ni shida. Mimi nikichukulia mfano hii sikukuu ya kuchinja ambayo imeisha juzi Jumatatu, tulinunua sisi pale mfugo nyumbani, kondoo. Tuliponunua kondoo tukasema huyu kondoo tumpeleke kule nyumbani kwetu sasa kwa wazazi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Maana kule tutaenda kujumuika kwa ajili ya sikukuu. Basi huyo mfugo tulimnunua siku ya Alhamisi, maanake akae Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Jumatatu ndio ilikuwa sikukuu. Kwa hiyo tukawa tumempeleka kule, tukampelekea mama. Tulipompelekea mama, ila tukawa tunajiuliza hivi kweli hizi siku zote nne mama ataweza kweli kumchunga huyu kondoo? Tukamuuliza, vipi mama, tukuletee? Akasema, yaani nileteeni tu, hata nitakuwa nalala naye huko chumbani, nileteeni tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alikuwa na yeye ana haja na ule mfugo. Kweli mzee akaenda akanunua, akawa amepeleka kule nyumbani. Basi kuanzia siku ule mfugo umefika pale nyumbani, mama Anakuambia hivi, yaani sasa hivi hata chai nanywa hapa hapa na mfugo tunatazamana, maana alimfunga. Chakula cha mchana niko mahali hapa na mfugo tunatazamana, kivuli kikihamia huku na mimi nahamia huku, yaani akili na mawazo yake yote yako kwa mfugo. Bwana Yesu asifiwe. Basi amemchunga. Siku ya Jumamosi mama ameingia ndani kidogo tu, yule mfugo akakata kamba. Bwana Yesu asifiwe. Yule mfugo akakata kamba. Mama anatoka hivi, yule mfugo hayupo, ameondoka. Mama anakwambia hivi, nilisikia pressure inashuka chini alafu inapanda juu. Yaani mfugo amefanya nini? Amepotea, ameondoka. Huyo ni mchungaji ambaye anamchunga kondoo huyu. Wacheni na mchungaji wetu ambaye anachunga zaidi ya watu hapa tuseme 200. Yaani mchungaji yule anachunga kakondoo kamoja. Lakini anasema hivi, nilisikia pressure inashuka, pressure inapanda. Baadaye nikaingia ndani nikafunga kanga kwenye tumbo. Nikamaliza nikafunga milango, akaanza kutoka kumtafuta mfugo. Anaanza kumwangalia mwana wa Mungu. Maana utamuuliza nani kwamba amepita hapa, maana watu walikuwa hawamchungi. Ili anapita pita anaangalia, anapita anaangalia, akaona ile kamba ambayo alikuwa anatembea nayo. Basi ikabidi sasa aanze kuwa anaipata kamba. Lakini ilimgharimu. Anakwambia hivi, nilipanda na kushuka, nilipanda na kushuka mpaka nilipomuona kwa mbali amesimama, nikasikia pressure inashuka. Inarudi inakaa sasa sehemu yake. Basi ikabidi akaenda akamkamata yule mfugo akamrudisha nyumbani. Alipofika nyumbani anasema hivi, naombeni maji ya kunywa, naombeni na kitunguu saumu, maana pressure yangu haiko vizuri. Kamfugo wake kakondoo. Bwana Yesu asifiwe. Nilijifunza kitu, nikasema kweli kabisa watumishi wa Mungu bila maombi, mwana wa Mungu, hawawezi. Kazi ya kulichunga kundi si kazi ndogo. Kama tu huyu kondoo mmoja alimtoa jasho mpaka akatafuta na kitunguu kurudisha pressure ikae sawa. Je, kondoo zaidi ya 200 walioko humu, alafu kila mmoja ana tabia yake, kila mmoja ana mamlaka yake. Mwana wa Mungu, hebu tusimame na watumishi wa Mungu, tutambue thamani zao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watumishi wa Mungu wanapokuwa wako vizuri, tunapowategemeza kwa maombi, tunajikuta hata sisi tunapitia changamoto, tunapata ushindi kwa sababu watumishi wa Mungu wanakuwa wanatuombea. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Kutoka sura ya 17 mstari wa 8 hadi 13. Zekaria 13:7. Tuanze kwanza hii Zekaria 13:7. Zekaria 13:7. Msomaji, Zekaria 13:7. Ukitoka Malaki unarudi kidogo hapa. Ukitoka Malaki unarudi hapo Zekaria mwishoni mwishoni huko.
13:7.
Mwishoni kwa agano
Amesema 7.
Zekaria 13.
13:7.
Amuka, e upanga, juu ya mchungaji wangu na juu ya mtu aliye mwenzangu, asema Bwana wa majeshi. Mpige mchungaji, nao kondoo watatawanyika, nami nitaugeuza mkono wangu juu ya wadogo.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Tumeona neno la Mungu linavyosema, mpige mchungaji nao kondoo watatawanyika. Kwa hiyo adui amesimama anamwangalia mtumishi wa Mungu, anajua kabisa kwamba nikishampiga mahali pale tayari kondoo wanatawanyika, amani inapotea kabisa. Kwa hiyo kanisa kama kanisa tunatakiwa tusimame imara ili kuweza kumwangalia mtumishi wa Mungu, ili mtumishi wa Mungu aweze kutuombea na sisi tufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tumeona hapa kwamba atapigwa mtumishi wa Mungu. Lengo la kupigwa mtumishi wa Mungu, adui anatamani kundi liharibike. Maana hapa shetani anasaga meno kuona kundi limekaa katika umoja, kuona kundi limekaa katika utulivu. Adui anasaga meno.
Wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulia watu ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki. Na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipouinua mkono wake, Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake, Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito. Basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona hizi habari za Musa. Kama tunavyojua, nimesema Kutoka sura ya 17 mstari wa 8 hadi 13. Musa alikuwa ni mchungaji wa kanisa la Jangwani. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuwa ni mchungaji wa kanisa la Jangwani. Kwa hiyo tunaona kabisa hapa kwamba wakati huo Waamaleki walitoka kwenda kupigana na Israeli. Walipotoka kwenda kupigana na Israeli, mtumishi wa Mungu Musa akamwambia Yoshua, wachukue na hao wazee baadhi, muende mkapigane kule na Waamaleki. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mchungaji Musa akamchukua Haruni na Huri, wenyewe wakapanda mlimani. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Musa akamchukua Haruni na Huri wakapanda mlimani. Walipopanda mlimani, wameenda kule mlimani kwa ajili ya kuomba. Hawa huko akina Yoshua wameenda katika vita, wako vitani, wanapigana na Waamaleki. Cha ajabu, ushangae thamani ya mtumishi wa Mungu, thamani ya mchungaji. Tunaona kabisa Musa alipokuwa kule juu mlimani, wakati anaomba akinyanyua mikono yake juu, tunaona kabisa Israeli wanapata ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ujue kabisa kwamba mtumishi wa Mungu ana thamani kubwa juu ya maisha yetu. Hawa watu wanapigana kule na Waamaleki. Huyu mtumishi wa Mungu yuko mlimani anaomba kwa ajili ya ile vita. Kwa hiyo kule juu mlimani, mtumishi wa Mungu anaponyanyua mikono juu hivi, tunaona kabisa kule Israeli wanashinda, wanapata ushindi. Lakini mtumishi wa Mungu anaposhusha mikono chini, tunaona kabisa Waamaleki wanashinda. Manake ni kwamba Israeli anapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Wameendelea hivyo. Sasa hawa Haruni na Huri wakajiuliza, mbona mikono ya mtumishi wa Mungu ikiwa juu tunapata ushindi, mbona mikono ikiwa chini tunaona kabisa kwamba tunashindwa? Kwa hiyo tufanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Tufanye nini? Ndio unaona kabisa kwamba Musa ikafika sehemu mikono ikawa mizito, akachoka. Kwa maana nyingine, kumbe tunajifunza watumishi wa Mungu, kuna mahali inafika na wenyewe pia, kwa sababu nimesema mtumishi wa Mungu ni mtu, si ndio? Inafika sehemu wanachoka, wanapata udhaifu, wanachoka. Kwa hiyo wanapokuwa wamechoka, mtumishi wa Mungu anaacha kulipeleka kanisa la Bwana kwa ukamilifu, ndio naona vita inakuwa inainuka kwetu. Lakini hawa watu wawili, Haruni na Huri, kule juu mlimani wakajiuliza, tufanye nini ili huyu mtumishi wa Mungu mikono yake isichoke ili tuweze kushinda vita? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la leo tunataka tuwapate watu wenye roho kama ya huyu Haruni na Huri, ambapo tunapoona vita inazidi tunajiuliza tufanye nini ili tuweze kumuinua mtumishi wa Mungu, maana mtumishi wa Mungu akisimama vizuri lazima tunashinda. Kwa hiyo Haruni na Huri wakatafuta jiwe, wakatengeneza vizuri, mtumishi wa Mungu akakaa katika lile jiwe. Hawa watu wamekaa ili wamtegemeze mtumishi wa Mungu ili Israeli ipate ushindi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona Haruni na Huri wametafuta jiwe, wakawa wamemweka mtumishi wa Mungu amekaa mahali pale. Lakini ni kwa sababu walikuwa wameshaona mikono yake ikiwa juu ndiyo tutapata ushindi. Kwa hiyo hawa watu wawili wakajua siri ya ushindi wetu sisi ni mikono ya huyu mtumishi wa Mungu kuwa juu. Siri ya ushindi wa kanisa, mwana wa Mungu, kwa sasa hivi ni mimi na wewe kupiga magoti kumwombea mtumishi wa Mungu. Ndio tunamwekea jiwe, tunanyanyua na mikono ili kanisa lipate ushindi, ili watu tuendelee kuwa na amani, ili vifungo vyetu viendelee kufunguliwa. Kama kuna kuta zimesimama mbele zianguke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo basi Haruni na Huri wakawa baada ya mtumishi wa Mungu kukaa, wakasema tufanyeje? Wakaanza kuambiana, wewe shika mkono huu wa huku, wakagawana sasa, na wewe shika mkono huu wa huku. Hii mikono ya mtumishi wa Mungu, ukisoma neno la Mungu hapo nakwambia kwamba hadi jua linazama, manake ni kwamba walishika kuanzia labda hata asubuhi mpaka jioni. Bwana apewe sifa. Wameshikilia ile mikono ya mtumishi wa Mungu, hawaishushi chini. Kile kitendo cha kushikilia ile mikono ya mtumishi wa Mungu, ndipo sasa Waisraeli wakatiwa nguvu, wakawapiga wale wa Amaleki, wakawamaliza wote kwa upanga. Hebu tumshangilie Bwana. Wakawaangamiza, wakawapiga wote kwa upanga, wakaisha. Kwa nini wakaisha? Kwa nini walipata nguvu ya kuangamiza? Kwa sababu kuna Haruni na Huri walimtegemeza mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu alikuwa amemimina moyo wake kwa Bwana. Kuna watu wanamtia nguvu, anawaombea kule Israeli ili Mungu aweze kuwatia nguvu, ili Mungu aweze kuwafanikisha, hatimaye wapate ushindi. Na kweli walipata ushindi kwa sababu kuna watu wawili walisimama na mtumishi wa Mungu mlimani kwa ajili ya ile vita. Amina. Kwa hiyo sasa sisi kama kanisa hatutakiwi kuwa kinyume na mtumishi wa Mungu. Hatutakiwi kumwacha mtumishi wa Mungu peke yake, maana nimesema kwamba na yeye ni mtu. Bwana asifiwe. Na yeye ni mtu, inafika sehemu anapata changamoto. Kuna changamoto nyingine zinakuja tu zile adui anakuja kumjaribu, labda anajaribu familia, uzao wake wa tumbo, anajaribu kazi yake, anajaribu mambo mengi. Mtumishi wa Mungu anakuwa katika hali ya kukosa utulivu. Inafika sehemu anapata hadi udhaifu katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi na wewe tunatakiwa tujue siri ya mafanikio yetu. Mikono ya mtumishi wa Mungu inapokuwa juu, manake ni kwamba tunapokuwa tumemtegemeza kwa maombi, ndipo pale anakuwa na nguvu, kanisa tunashinda. Kwa akili zetu peke yetu, mwana wa Mungu, hatuwezi. Kuna mtumishi wa Mungu anayetuombea, yuko mahali pale anatuombea, analiombea kanisa, yaani kila mmoja anaombewa. Unajikuta hata mwana wa Mungu umelala, labda saa nyingine usahau hata kuomba, lakini asubuhi imefika huko salama mikononi mwa Bwana. Kumbe mtumishi wa Mungu usiku wote mwangalie, anaomba, Baba mwangalie baba fulani, mwangalie mama fulani, angalia watoto, mwangalie huyu, mwangalie yule, mwangalie yule. Unakuta kama kuna adui amesimama mahali pale, ile vita inapanguliwa na mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo naomba kabisa kanisa tujitahidi sana, tusimame na mtumishi wa Mungu. Hata watu wawili tu, Haruni na Huri walikuwa ni watu wawili waliosimama na mtumishi wa Mungu mlimani, wakajua siri ya mafanikio iko wapi, siri ya ushindi iko wapi. Kumbe mtumishi wa Mungu anapokuwa amenyanyuliwa mikono tunafanikiwa. Kwa hiyo mwana wa Mungu, naomba kuanzia leo ulichukue hili. Chukua hili. Kama una uwezo wa kutafuta mtu hata mwingine, jamani, hebu naomba tuungane, tuingie hata mbele za Bwana, tufunge, tuombe, tumtegemeze mtumishi wa Mungu, kazi ya Mungu iende vizuri. Kwa hiyo huu ushindi ambao walipata Israeli, na Haruni na Huri na wenyewe ni wa Israeli, na wenyewe walifurahia ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kazi kubwa walifanya kule, ila walifurahia ushindi. Kwa hiyo ushindi utakaopatikana, mwana wa Mungu, si wa fulani wa fulani, ni ushindi wa kanisa zima. Tukikaa kwa amani, tukakaa vizuri hapa, kila mmoja ana furaha, kila mmoja amebarikiwa, si tutamtukuza Mungu wote. Amina kanisa. Basi Mungu atusaidie sana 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 katika hilo.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 12. Wathesalonike wa kwanza 5:12. Thesalonike.
Amen. Lakini ndugu, tunataka muwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia ninyi katika Bwana na kuwaonyeni. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona hapa hiyo Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 12. Mtume Paulo anaongea na kanisa hili la Thesaloniki kwamba muwatambue wale watu ambao wanajitaabisha kwa ajili yenu. Kwa sababu gani Mtume Paulo aliongea maneno na watu wa Thesaloniki? Aliongea nao kwa sababu alipokuwa Filipi alipata changamoto nyingi sana. Alipata mateso sana, alidhihakiwa, alipigwa. Na ndio maana alipofika katika hii Wathesalonike anawaambia wale watu wa kanisa la Wathesalonike, kama leo Mungu ambavyo anatuambia sisi kanisa la mahali hapa Mhandu, tuwatambue wale watu wanaojitaabisha kwa ajili ya maisha yetu. Tuwatambue, tuwaombee, tuwategemeze. Mwana wa Mungu, una kitu Mungu amekubariki, fika mahali pale, waone watumishi wa Mungu, wasaidie, yani kuwa pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Amina. Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 5. Matendo ya Mitume 12 sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 5. Matendo.
Amen. Tasoma kwa jina la Yesu. Panapo majira yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Amina.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa likasimama, likaungana, likamuomba Mungu kwa juhudi zote kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa amewekwa gerezani. Kanisa likaungana. Kwa hivyo mwana wa Mungu, unapoona changamoto yoyote inatokea, unapoona mambo hayaendi, unapoona mtumishi wa Mungu ana udhaifu, mwana wa Mungu, kanisa natakiwa tushikamane, twende mbele za Mungu, tumuombe Mungu kwa pamoja, tumlilie Mungu. Baadaye tutaona kabisa mtumishi wa Mungu anakuwa huru na kazi ya Mungu inaendelea. Amina kanisa. Kanisa amina. Ehe, kwa hiyo tunatakiwa tusimame. Tunaona hili kanisa waliungana pamoja, wakaona huyu Herode sasa inakuwaje? Mbona anawatesa hawa watumishi wa Mungu? Amemuua Yakobo, amemuua Yohana na bado amemkamata Petro. Lengo lake Herode anataka kwamba baada ya ile sikukuu ya Pasaka amtoe na Petro ili aweze kumuua. Kanisa likasema haiwezekani. Si ndio? Kanisa likasema haiwezekani. Kwa nini inakuwa hivi? Haiwezekani. Kwa hiyo kanisa siku zote tunatakiwa tusimame pamoja na watumishi wa Mungu. Tusimame na watumishi wa Mungu. Tunapoona vita imenyanyuka juu ya madhabahu, mwana wa Mungu, kanisa tusimame, tushikamane, tulie, tufunge, tuomboleze, tumuombe Mungu kwa bidii, tumwambie Mungu hapana, hili haliwezekani. Mungu simama katika hili, fanya njia pasipo na njia. Tutaona Mungu anafanya njia na baadaye tunarudi tunakaa vizuri na kazi ya Mungu inaendelea. Amina.
Samueli wa pili sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 8. Samueli wa pili sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 8. Samueli wa pili. Barua ya pili ya Samueli.
Samueli wa pili 18:1-8.
Samueli wa pili 18 1 hadi 8.
Amen. Tusoma kwa jina la Yesu. Kisha Daudi akawahesabu watu waliokuwa pamoja naye, akaweka maakida wa elfu elfu na maakida wa mia mia juu yao. Daudi akawapeleka hao watu vitani, serusi moja chini ya mkono wa Yoabu na serusi ya pili chini ya mkono wa Abishai mwana wa Seruya nduguye Yoabu, na serusi ya tatu chini ya mkono wa Itai Mgiti. Mfalme akawaambia watu, bila shaka mimi mwenyewe nami nitatoka pamoja nanyi. Lakini watu wakasema, wewe usitoke nje, kwa maana tukikimbia hawa hawatatuona sisi kwa kuwa kitu, au tukifa nusu yetu hawatatuona kuwa kitu. Lakini wewe u wa thamani kuliko watu 10,000 katika sisi. Kwa hivyo sasa ni afadhali ukae tayari kutusaidia toka mjini. Mfalme akawaambia, yaliyo mema machoni penu ndiyo nitakayofanya. Basi mfalme akasimama kando ya lango, na hao watu wakatoka kwa elfu zao na mia zao. Mfalme akawaamuru Yoabu na Abishai na Itai akasema, mtendeeni yule kijana Absalomu kwa upole kwa ajili yangu. Nao watu wote wakasikia mfalme alipowaagiza maakida wote katika habari za Absalomu. Hivyo watu wakatoka waende nyikani ili kupigana na Israeli, na vita vikatokea ndani ya msitu wa Efraimu. Watu wa Israeli wakapigwa huko mbele ya watumishi wa Daudi. Kukawa na maangamizo makuu huko siku ile ya watu 20,000, kwa maana vita viliendelea huko juu ya uso wote wa nchi. Na siku ile huo msitu ukala watu wengi kuliko wale walioliwa na upanga. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona Waisraeli. Katika hao Waisraeli kukawa kuna watu wa Daudi. Daudi alikuwa ni mchungaji. Kukawa kuna watu wa Daudi, tunaona hao watu 10,000. Kwa lugha nyingine za kusema walikuwa ni kanisa la Daudi. Bwana apewe sifa. Sasa ikatokea vita. Ilipotokea hii vita, huyu Daudi akapanga watu ili kwenda kupigana katika ile vita kule. Baada ya kupanga wale watu, lakini Daudi akasema hapana, na mimi mwenyewe nitakwenda pamoja na nyinyi katika vita ile kule. Lakini hawa watu kwa sababu walitambua thamani ya mchungaji. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wa Daudi, hawa watu 10,000 walitambua thamani ya mchungaji. Wakamwambia hapana, usiende, kaa. Sisi tunaenda. Wewe kaa, kaa utulie katika lango hilo. Kweli Daudi akawa amewasikiliza. Akarudi Daudi akawa amekaa pembeni. Katika hali ya kukaa katika lile lango, manake ni kwamba Daudi alikaa akatulia, akawa anawaombea wale watu wake ili Mungu aende pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alitulia akawa anawaombea ili Mungu aende pamoja nao. Kwa sababu gani? Hawa watu walitambua thamani ya mchungaji wao. Maana wanasema kwamba hapa hivi, wewe usitoke, wewe ni wa thamani. Sijui hilo neno mmeliona? Mmeliona hilo neno? Watu wa Daudi, hao watu 10,000 wanamwambia wewe usitoke, wewe ni wa thamani sana kuliko sisi. Sisi Kabisa kwamba waliua watu mara mbili ya watu walikuwa ni 20,000, yani mara mbili ya wao walipokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakawaangamiza, wakawaua kwa upanga. Kwa sababu gani walishinda? Kwa sababu walitambua thamani ya nani?
Mchungaji.
Ya mchungaji wao ambaye ndiye Daudi. Kwa hiyo kanisa likitambua thamani ya mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu hauwezi kuhangaika, mtumishi wa Mungu hauwezi ukatembea kwa miguu, mtumishi wa Mungu hauwezi ukakaa nyumbani pale hakuna mahitaji. Lazima sisi tufanye hivi na hivi na hivi. Mtumishi wa Mungu akikaa akatulia, wewe ambaye utakuwa umefanya vile, unashangaa unapokwenda vita iliyoko mbele yako unaiangamiza kwa upanga. Unaangamiza, ni kila kilicho kigumu kinateketea, kwa sababu mtumishi wa Mungu amekaa kule amefurahi kwamba huyu mtu amenitambua, kanisa hili limetambua thamani yangu, Mungu naomba nenda nao. Amina. Hey. Daudi alikaa akatulia. Hawa watu wanasema wewe ni wa thamani, sisi tukiangamia sio kitu, lakini wewe ni wa thamani, usitoke, tuache sisi twende vitani. Tutambue thamani ya nani? Ya wachungaji. Somo letu linasema hivyo. Ukishatambua thamani ya mchungaji, mwana wa Mungu, ukamjali mchungaji, ukamtunza mchungaji, lile neno ubarikiwe, nenda na amani ya Bwana. Kweli amani ya Bwana unaondoka nayo na unafika nayo na unapata ushindi. Amina, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo naomba tujitahidi sana katika hilo, tusimame, tumwangalie mtumishi wa Mungu, tutambue thamani yake. Yeye ni wa thamani, atakalolisema lazima linakuwa. Kwa sababu gani? Mungu amempa kitu cha ziada ndani yake. Unaweza kusema sawa, na mimi sina roho, na mimi sinajiombea. Mwana wa Mungu, hey, kama uamini, uje ukaone hao watu waliokuwa na Elisha mtumishi wa Mungu. Waliona kabisa kile kinaniki. Hebu tusome pale kwanza Wafalme wa Pili sura 6 mstari wa kwanza hadi wa 7 ili tuweze kujua zaidi. Wafalme wa Pili 6, Wafalme wa Pili sura 6 mstari wa kwanza hadi wa 7. Wafalme wa Pili CGM vipi?
6 mstari.
Wa kwanza hadi wa 7.
Kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu. Basi twende mpaka Yordani, twakuomba tutwae huko kila mtu mti mmoja, ili tujifanyie huko mahali pa kukaa. Akajibu, haya, nendeni. Mmoja wao akasema, uwe lazi, basi nakusihi uende pamoja na watumishi wako. Akajibu, nitakwenda. Basi akaenda pamoja nao. Nao walipofika Yordani wakakata miti. Lakini mmojawapo alipokuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini. Akalia akasema, ole wangu, Bwana wangu, kwani kiliazimwa kile? Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Akamwonyesha mahali, akakata kijiti akakitupa pale pale, chuma kikaelea. Akasema, kiokote. Basi akanyosha mkono akakitwaa. Basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli, akafanya mashauri na watumishi wake, akasema, kituo changu kitakuwapo mahali fulani. Amina.
Amina. Sijui mnasikia maneno ya Mungu? Si mnayaona maneno ya Mungu? Thamani ya mtumishi wa Mungu. Hawa watu wana wa manabii walikuwa wametaka kwenda peke yao, lakini kuna mmoja akapata ufahamu, mtumishi wa Mungu, twende wote. Kwa sababu gani? Alijua kabisa kwamba huyu mtumishi wa Mungu ni wa thamani. Iwapo lolote litatokea kule mbele, tukiwa na mtumishi wa Mungu tunashinda. Bwana Yesu asifiwe. Lolote litakalotokea kule mbele, tukiwa na mtumishi wa Mungu tunashinda.
Mtumishi wa Mungu akawa radhi, akaondoka nao, akaenda nao. Unaona walipokuwa wakikata ule mti, kile kipande cha shoka kikaanguka kama tulivyosoma. Lakini kwa sababu mtumishi wa Mungu ana kitu tofauti na sisi, kwa akili za kibinadamu huwezi kufikiria kile shoka kimedumbukia majini, alafu eti anaingiza tu kijiti, yaani moja kwa moja kile kijiti kinaenda, utafikiri kina sumaku, kinakuja na shoka. Si ni neema ambayo anayo mtumishi wa Mungu ni ya tofauti. Kwa hiyo kanisa, mwana wa Mungu, tusijifanye kwamba sisi tunaweza pasipo mtumishi wa Mungu. Hapana. Tunapokuwa na mtumishi wa Mungu akiongea jambo linafanyika, tunapata ushindi. Ni sawa, unaweza ukapata neema ya Roho Mtakatifu, Mungu yuko pamoja na wewe, ukaomba na jambo likafanyika. Lakini unapokuwa na mtumishi wa Mungu hautatumia nguvu nyingi kama ukiwa peke yako. Mtumishi wa Mungu, umesoma hapa umeona, Wale wana wa manabii walitaka kumwacha mtumishi wa Mungu waondoke waende wao peke yao. Huyu mmoja akapata ufahamu akasema hapana, haiwezekani, twende naye huyo mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo wakamrudia mtumishi wa Mungu na mtumishi wa Mungu akaenda nao, na baadaye hata walipopitia changamoto, ile changamoto ilitatulika kwa sababu mtumishi wa Mungu alikuwa pamoja nao. Amina.
Amen.
Amina. Tuje tena hapa kwa Daudi. Samueli wa pili sura 21 mstari wa 15 hadi 17. Samueli wa pili 21 15 17. Samueli wa pili. Samueli wa pili sura 21
Mstari wa
wa 15 hadi 17.
Basi kulikuwa na vita tena kati ya Wafilisti na Israeli. Daudi akashuka mpaka Gobu na watumishi wake pamoja naye, akapigana na Wafilisti. Naye Daudi akaishiwa na nguvu. Naye Ishi-Benobu aliyekuwa mmojawapo wa Warefai, ambaye uzito wa mkuki wake ulikuwa shekeli 300 za shaba kwa uzani, naye amejifungia upanga mpya, alijaribu kumuua Daudi, lakini Abishai mwana wa Seruya akamsaidia, akampiga Mfilisti akamuua. Ndipo watu wa Daudi wakamwapia wakasema, wewe hutatoka tena pamoja nasi kwenda vitani, usije ukaizima taa ya Israeli. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Amina. Tunaona ikatokea vita tena katika Israeli. Vita ya pili tena ikatokea. Hii vita Daudi hakutaka kukaa. Mtumishi wa Mungu huyu Daudi akataka aambatane na wale watu wake. Akaambatana na wale watu wake. Katika ile vita inaendelea, Daudi akasimama akapambana katika vita. Ikafika sehemu Daudi akachoka. Ndio maana nimesema kwamba mtumishi wa Mungu pia ni mtu, unafika sehemu anachoka. Bwana Yesu asifiwe. Maana yupo pia katika mwili, nafsi na roho. Kwa hiyo tunamwona hapa Daudi ikafika mahali akachoka. Daudi alipochoka, sasa hili lijitu likaona kwamba yes, huyu mtu amechoka, huu ndio wakati wangu mimi sasa kwenda kumwangamiza. Lakini kuna huyu mtu mmoja akasimama akasema hapana, akavaa ujasiri, akaingia, akamvaa yule adui aliyekuwa anataka kumwangamiza mchungaji wao, akaenda akamshambulia, akamshambulia, akamshambulia. Mwisho wa siku akawa amefanya nini? Amekufa. Baada ya kufa, nilifurahishwa sana na haya maneno kuanzia ule mstari wa 17. Lakini Abishai mwana wa Seruya akamsaidia, akampiga Mfilisti akamuua. Ndipo watu wa Daudi wakamwapia wakasema, wewe hutatoka tena pamoja nasi kwenda vitani, usije ukaizima taa ya wapi? Ya Israeli. Wewe hautatoka tena, mtumishi wa Mungu, hautatoka tena kwenda vitani, usije ukaizima taa ya Israeli. Utakaa utulie. Hawa watu wa Daudi walijua thamani. Kumbe mtumishi wa Mungu akienda vitani, mtumishi wa Mungu akianza kuhangaika, akianza kutafuta mahitaji ya hapa na pale, manake si ni vita hiyo, si ndio?
Yuko katika changamoto za maisha hivi na hivi hivi na hivi. Inafika sehemu anachoka, akichoka adui anaanza pale kufanya mashambulizi. Na adui akifanya mashambulizi tayari kanisa linadhoofika. Kwa hiyo kama kanisa, hebu tuinue macho yetu, hebu tufungue macho, tumwangalie mtumishi wa Mungu. Thamani yake ni kubwa sana. Wana wa Daudi wanasema kabisa hautatoka tena. Tena hivi wakamwapia. Unajua kumwapia? Yaani kuanzia leo mtumishi wa Mungu hautatoka tena kwenda vitani. Usije ukaizima taa ya Israeli. Thamani, waliona thamani yake mtumishi wa Mungu ni kubwa. Kwa hiyo na sisi ili mwana wa Mungu tuendelee kupata ushindi, taa zetu ziendelee kuwa na mafuta, tuendelee kuwa hai katika maisha yetu ya kiroho. Hebu mwana wa Mungu tumtegemeze mtumishi wa Mungu, tutambue thamani yake mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu akikaa akapata utulivu, mwana wa Mungu, kanisa linapata ushindi. Kanisa ni mimi na wewe. Kanisa likipata ushindi, mimi nimo, wewe umo, yule yumo, yule yumo, si ndio?
Amen.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu apate muda mzuri wa kutulia. Lakini kanisa tusipotambua thamani ya mtumishi wa Mungu, tukawa hatueleweki, kila mmoja anajiangalia mambo yake yeye mwenyewe, kila mmoja anaingia kwenye maombi labda kwa ajili ya watoto wake, labda kwa ajili ya ndoa, labda kwa ajili ya changamoto zake. Tunasahau madhabahu, tunasahau kumpeleka mtumishi wa Mungu kwa maombi. Vita hatutaiweza sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo naomba tuwe macho sana, mtumishi wa Bwana. Tuwe macho sana. Kanisa tunatakiwa tuwe katika roho. Tukiwa katika mwili tukakosa umoja, tukakosa kukaa mbele za Bwana, kila mmoja akawa na akili zake, tukawa tuna malumbano, huyu yuko na huyu, huyu yuko na yule, huyu yuko na yule. Mwana wa Mungu, tunamsaidia shetani kuvuruga kanisa. Na lengo la shetani ni kwamba apige pale juu. Kwa hiyo nawasihi sana, hebu tujitahidi katika jina la Yesu. Kanisa tusimame tumwangalie mtumishi wa Mungu. Kanisa tuungane tumwangalie mtumishi wa Mungu. Tunapokaa katika utulivu tunabarikiwa. Tena mahali hapa, hii madhabahu sio mfilisi kama anaposema mtumishi wa Mungu.
Amen.
Watu tulikuja tumechoka, si ndio?
Amen.
Lakini leo tunamshukuru Mungu tunaonekana.
Amina.
Watu wengine tulikuja hapa hata kupaka mafuta hatujui, kwani ni uongo?
Kweli.
Ni uongo jamani.
Kweli.
Tumepauka. Lakini sasa hivi mtu wale wa kule nje wanasema alhamdulillah. Si ndio?
Amen.
Kwa sababu gani? Tunapokuwa tumemtegemeza mtumishi, tumempa thamani yake. Mtumishi wa Mungu anapotupeleka mbele za Bwana, kila mmoja anafanikiwa mahali hapo. Wewe kweli unaweza kuamini mtu kama Boni anamiliki nyumba hizi? Kwani Boni amesoma mpaka chuo kikuu?
Amina.
Ukimpeleza sana hata la saba lenyewe lilikuwa la kurukaruka tu, ni neema ya Mungu, si ndio?
Amina.
Alafu ukiangalia hata kazi yake ya mikono anayoifanya sio kwamba inampa mamilioni ya pesa, sio. Kwa nini? Ametambua thamani ya mtumishi wa Mungu mahali hapa. Mambo mengine anayafanya yeye mwenyewe kimya kimya ya mtumishi wa Mungu, mambo mengine anayafanya ni ya Mungu, anajitoa kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo Mungu katika kile kidogo ambacho amempa, anampa maarifa. Anampa maarifa. Sasa wewe ukasema mimi hapana, ngoja tu niangalie mambo yangu, mambo yangu yamebanana, mambo ya Mungu hutaki kufanya, mtumishi wa Mungu haumjali. Tukisema tunategemeza mtumishi wa Mungu, wewe haumo. Tukisema basi kuna kazi mahali hapa ya ujenzi, njoo, haumo mwana wa Mungu. Mwisho unasema Mungu ameniacha, ndio maana Mungu anioni. Kumbe wewe ndio haumuoni. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wewe ndio haumuoni. Hebu tujitoe, tutambue thamani ya mtumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu, tuwape thamani yao, tuwaheshimu, tuwathamini. Tumtambue Mungu, tutambue kazi zake, tusimame tufanye, tutamuona Mungu akitubariki.
Amen.
Uokovu wetu unaenda na matendo. Sio kwamba tu mimi nimeokoka, Nakuja tu kanisani, nakaa kwenye kiti na msifu Mungu, nasikiliza neno, haleluya, naenda nyumbani. Hapana. Kuna vile ambavyo vinakupeleka kwenye baraka zaidi. Unapokuwa umemgusa Mungu kupitia mtumishi wa Mungu, unapokuwa umemgusa Mungu kupitia kazi zake, Mungu anafungua milango na madirisha. Unaambiwa hivi, baraka zinakujalia mpaka panakosekana pa kuweka. Lakini tumekuwa nyuma. Kufika kwenye nyumba ya mtumishi wa Mungu ni changamoto. Kujitoa labda tuangalie pale ni changamoto. Sisi ndio tumekuwa labda kusema mahali pale vibaya, na unapoelewa kabisa unapomsema mtumishi wa Mungu vibaya, mwana wa Mungu litakuja likupate la kukupata. Unaposema uzao wa tumbo lake, unapokaa, yani unapoanza tu kuongea vibaya, lazima utapata majibu ya maswali, maana si maswali umeyaongea, lazima utayapata. Kwa hiyo tusiwe kinyume na mtumishi wa Mungu. Tusiwe kinyume kabisa. Tutambue thamani yake, tumheshimu, tumthamini, ndipo tutakapofanikiwa na ndipo tutakapostawi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Naomba tumalizie hapa. Madhara kuwa kinyume na mtumishi wa Mungu, twende tukamuone huyo mtu mmoja katika Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 20 hadi 27. Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 20 hadi 27. Wafalme wa Pili 5
Mstari.
5:20 hadi 27.
Lakini Gehazi mtumishi wa Elisha mtu wa Mungu akasema, tazama, bwana wangu amemwachilia huyu Naamani Mshami asivipokee mikononi mwake vile vitu alivyovileta. Kama Bwana aishivyo, mimi nitamfuata mbio nipokee kitu kwake. Basi Gehazi akamfuata Naamani. Naye Naamani alipoona mtu apigaye mbio anakuja nyuma yake, alishuka garini amlaki, akasema, je, ni amani? Akasema, amani bwana wangu. Amenituma kusema, tazama sasa hivi wamenijia kutoka milimani mwa Efraimu vijana wawili wa wana wa manabii, uwape na kuomba talanta ya fedha na mavazi mawili. Naamani akasema, uwe radhi ukatwae talanta mbili. Akamshurutisha, akafunga talanta mbili za fedha ndani ya mifuko miwili na mavazi mawili, akawatwika watumishi wake wawili, nao wakayachukua mbele yake. Naye alipofika kilimani, alivitwaa mikononi mwao, akaviweka nyumbani, akawaacha wale watu kuondoka, nao wakaenda zao. Lakini yeye akaingia akasimama mbele ya bwana wake Elisha, akamwambia, watoka wapi Gehazi? Akasema, mtumwa wako hakuenda mahali. Akamwambia, je, moyo wangu haukuenda na wewe hapo alipogeuka yule mtu katika gari ili akulaki? Je, huu ndio wakati wa kupokea fedha na kupokea mavazi na mashamba ya mizeituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi? Basi ukoma wa Naamani utakushika wewe na wazao wako hata milele. Naye akatoka usoni pake mwenye ukoma kama theluji. Amina.
Kuna la kuongeza hapo? Kuna la kuongeza hapo? Kinyume na mtumishi wa Mungu akisema neno katika roho, mwana wa Mungu, linakupata na uzao wako. Unaona huu ukoma ambao ulimpata huyu Gehazi, yani ulikuwa kama theluji. Si mnajua theluji, yani zile barafu. Maana yake yani limefungana, yani ni lile ligumu kabisa, yani ni zaidi ya huu ukoma aliyokuwa nao nani? Naam. Kuwa kinyume na mtumishi wa Mungu ni hatari, ni mbaya mno. Ni mbaya sana mwana wa Mungu. Maana hapa anamuuliza hivi, ulipoenda kule moyo wangu haukuwa pamoja nawe? Moyo wangu haukuwa pamoja nawe?
Unadiriki kumdanganya mtumishi wa Mungu, manake ni kwamba kwa lugha nyingine yuko kinyume na mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu akaghadhabika sana kwa kile kitendo cha kuchukua mavazi, cha kuchukua fedha, kachukua zile talanta zote, alafu bado anakuja anasema uongo. Laiti kama huyu Gehazi angekuwa kweli ni mtu mwenye hofu ya Mungu, angesema kumbe nimeonwa nilipokwenda kumlaki Naamani, kumbe nimeonwa katika roho. Mtumishi wa Mungu, niko mbele zako, naomba unirehemu. Asingepata ukoma, si ndio? Asingeupata ukoma. Lakini yeye akasimamia na msimamo wake ule ule, akaendelea kwamba ni amani. Anaulizwa ni amani, ni amani. Kumbe mtumishi wa Mungu anajua kila kitu. Kwa hiyo ni hatari sana kuwa kinyume na mtumishi wa Mungu. Madhara yake tumeona. Ukoma wa Gehazi ukaja ukamshika, ulikuwa kama theluji. Maana yake ni kwamba umemng'ang'ania mwili mzima. Alafu mbaya zaidi, ule ukoma haukuishia kwake tu, umeenda mpaka kwa vizazi na vizazi. Alafu sasa ukoma ule ni wa milele. Unaona hiyo laana? Si ni kubwa? Si ni kubwa kanisa? Ni kubwa sana. Ni kubwa. Kiburi chake chote kimeisha. Hata zile fedha ambazo alienda kutunza nyumbani, talanta na mavazi, utayavaa mwana wa Mungu, una ukoma. Na wakati huo wa Israeli mtu akiwa na ukoma maana yake ni kwamba anatengwa. Sasa una amani gani kuwa na kila kitu na umetengwa? Hakuna kitu kizuri kama amani. Sasa umeiba talanta umeweka kule. Sijui hata alizikimia, yaani sijui ile ilikuwaje kule. Kwa hiyo nataka tu tujifunze kuwa kinyume na mtumishi wa Mungu ni mbaya. Na ndio maana mtumishi wa Mungu anasema hivi, naogopa kuongea kitu kibaya, kwa sababu anajua akiongea kinakuwa, na hasa ukiwa kweli umemuumiza, akisema kinakuwa. Kwa hiyo tusifike huko, twende pamoja kama Elia na Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Elia anaondoka, roho ya Elia ina